Niaje wase? Mambo poa? Ningependa kuendeleza hiyo discussion kidogo because what we are going to speak about is also zina relate. Unaona Kenya imesema brother yangu kuhusu in terms of the content, the music. Mi niko hapa nitapea tu motivation jamaa. Sababu let me tell you one thing, kupata streams sio rahisi. And kitambo uone venye nani ama hao artists wenye wamechukuliwa kwa kama ambassadors, they started from somewhere. Hiyo ni one thing nitakwambia wewe kama artist. Kuna effort fulani jamaa wameweka. Achana na ile story unasikia msee amebuy streams ama amefanya nini. There is one thing yenye ina happen saizi currently. Kuna kitu inaitwanga territories. Territories, Kenya kuna territory. Kila country ina territory yake. And in those territories kuna watu wanaitwanga playlist curators. Ushaona, ushaingia Spotify ukaona kuna playlist ya Uganda, ukaona kuna playlist ya Nigeria, kuna playlist ya sijui wapi. So nyinyi kama ma artist, the best way to get streams is to find yourself uko katika playlist iko somewhere else in another territory. That's the first secret ya kupata streams. Na unaona Spotify ikikuwa inaanza kuangalia analytics, uongo unapewa data, uko na listeners wangapi kutoka country fulani. Si ushaona hiyo kitu kama hiyo? So it's for us to make a step ama kufanya effort kukua na streams. Because ukikuwa na streams, music yako ikisikizwa Uganda, hata ukipata show Uganda ama ukienda kuimba Uganda bahati mbaya, utashtukizia kuna watu wanajua ngoma yako. That's the easiest way of penetrating ama kuingia katika hizi platforms za music in different countries.
Before I fall, before I fall, before I fall, I'm doing better than before.
Mimi nitawaambia, I'll give you my personal example. I did myself like a pilot of one song of mine. In less than 3 months, my song was over 100,000 streams. Kwa sababu tu ya kutumia territories. When you get into Facebook, ama Twitter, ama any other platforms, kuna groups zinakuanga zimefunguliwa. Jamaa ako na playlist. Mimi niko na playlist in Kenya, iko na like 10 songs. So kuna mtu amenitumia playlist kutoka Uganda, kuna mtu mwingine amenitumia playlist kutoka sijui country gani, wote they want me to listen to the playlist. So me, I listen to your playlist, you listen to my playlist. Simple. Na playlist yangu iko na like let's say 30 songs. So 30 songs, in that 30 songs kuna mtu mwenye amenitumia ngoma yake ako US, anataka kusikizwa Kenya, but hajui atafika vipi Kenya. Ushaona? So hivyo ndo kuna kitu moja inaitwa connection. Kabla ufike kuwa big star ama ukuwe na streams. By the way, ukirelease ngoma, ukiacha pale vile haipati streams. Utakuja after 1 year utapata haina hata 1000 streams. But the easiest way, kwa sababu sasa tukiangalia sisi ni ma-artist, most of us kama ni upcoming, hatunanga do ya kulipia promos, si ndio? But we need the streams. Because the streams, 100,000 streams za Spotify unalipa 15,000. Kuna mtu anajua hiyo? Unapewa when your song reaches at least 100,000, that's around $100. Hiyo nimeona practical. So let's say now uko in like 5 playlist, different playlist. Just make sure every day. Alafu unajua kuna platform ya playlist yenye ikifika jioni jamaa ananiuliza, umesikiza ile playlist nikutumia? Una screenshot unawatumia. That's one secret. Hiyo ni secret yenye nitawapea jamaa kama undergrounds ama sisi wenye tuna try ku come up na ku get streams, because streams hautazipata anywhere. Na the more you buy streams, sana sana Spotify, ngoma yako inatolewa. I bought streams in one song of mine, in a day ilikuwa imefikisha around 30,000 streams, but kesho yake ikatolewa. So you need to know to learn story ya time, the way you get into those playlists to stream. There's so much all of us need to learn, jamaa. So at the end of the day tukisema eti Sijui nani amechukuliwa sababu ya nini. Everyone ako na zare yake jamaa, siwezi wadanganya. Siwezi wadanganya. Kila mtu ana zare yake, na mtu yoyote, hata leo unaweza toa track leo, kesho ukachukuliwa ukakuwa kwa billboard fulani. So never give up. Usifikirie kwamba msee fulani amewekwa kwa billboard, saizi yeye ako katika billboard ya Spotify. The artist, by the way, wenye by the time I get to learn about hizi stories za streams, jamaa wako na streams mingi kushinda hata maartist wa Kenya. Kina hawakuanga na streams, by the way. By the time ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inafika 100,000, ukiangalia ngoma ya streams za hakuwa na streams because Spotify is all new in Kenya. Tusidanganyane, si kweli jamaa? So all of us, we need to learn, and we need to learn very fast, very fast. And first, number one is connection. Tafuta mtu Uganda, unajua ana playlist yake, niingizie ngoma yangu kwa playlist Uganda, Ethiopia, wapi wapi. At the end of the day, after one week, let me tell you something. After one week, ngoma yako iko not less than 1,000 streams. So let's maximize on the platform that tunatumia, Facebook, Twitter, nini, the friends we have, the friends tunahitaji kuwa nao pale, at least watufanye ngoma zetu zikuwe na streams. So poleni nimeanza na kuanza ile story ya yule jamaa. My name is Taylor Torch. I'm an artist. I rap, I sing, I write my music. I've worked with some of the producers in Kenya. I've had amefanya ngoma Kubwa. I've also done a song in Kubwa. I've worked with different producers, and I'm also working with an organization inaitwa Youth and Women for Peace and Sustainable Development. Mimi kama kijana, I've tried my best to work my way out different, different ways. At least sauti yangu isikike. Na sauti yangu kusikika, sauti ya kijana ama sauti yako kama kijana kusikika sio rahisi jamaa. You need to get platforms for you to usikike. So ukikuwa kama artist, usijilimit, mimi ni artist, mimi ni artist, mimi ni producer, mimi ni producer. Wewe kama producer lazima usikike. So any platform, number one, maximize the platforms. Tafuta platforms zenye zitakufanya wewe kama producer ujulikane. Wewe kama artist ujulikane. So me, number one, I've worked in hizi non-profit organization. Mimi skill yangu, personal skill yangu, mimi ni graphic designer. Mimi ni mtu wa graphics, najua kufanya hizo video editing na all that. So nikaona first entry point, mimi nilianza music, first track nilifanya 2008. I love music. I used to be doing music. I've been in the sessions, my artists kama kina Ukoo Flani. I've been in artist session ya kina Juliani, Ukoo Flani Mau Mau, Headbangers, just to see how they do their music. I've been there. Nimefanya some choruses kwa backup, ile tu, haujulikani, but ni ile you want to get to the bottom line. But in real sense, music mazee is a process. You need to learn it. Na saizi at least nashukuru sana MMS for bringing such kind of platform for us to learn na pia kudialogue, kwa sababu mimi siwezi sema najua everything. Nimekuja hapa pia kuja kusikia wengine wanasema nini. I learn from you, I get to learn from all of us. So Youth and Women for Peace and Sustainable Development ni non-profit organization iko hapa Mombasa Ganjoni, and our thematic areas ni basically on health. Mimi kama artist, I represent the organization, ku represent the youth and women. So another thing yenye nimeona kama opportunity yenye iko, sustainable goals. Sustainable goals. Inspiration yangu ama content yangu, basically, I used to do music za street, all that gang banging and all that stuff, but nikakuja nika realize I need content. And content yangu iwe ina relate na community. Content yangu iwe nikifanya hivi, iwe mtu yoyote mwenye anaweza sikiza, hata kama anaongea kabila gani, content yangu anaweza kurelate nayo. So after joining Youth and Women for Peace and Sustainable Development, getting to understand the Sustainable Development Goals, nikajua kustructure content yangu ikuwe ina align na hizi sustainable goals.